Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya leo Jumatano tarehe 3 mwezi wa kwanza 2018, na nikusomee vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na katika kurasa za mwanzo za magazeti hapa nyumbani Tanzania, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema familia ya Lissu yasema AG kawa bubu. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema. Mkopo wangu hauwahusu, asema mbunge, ni yule aliyeacha ubunge. Benki kuwafilisi kwa mikopo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Miaka 50 na bado tunajifunza kutembea. Hii ni makala tumerejea tuliwamisi. Hili ni gazeti la Raia Mwema ambalo lilikuwa limepata kifungo cha siku 90. Mzee Mcharo, huyu ndiye mwenye siri ya makinikia ya dhahabu. Ni gazeti la Raia Mwema. Na habari nyingine katika gazeti nasema kama Yesu angezaliwa Tanzania, kina Kigwangalla wangemsajili katika jinsi ya M, K au X. Sijui hii makala ina maana gani? Basi kuweza kujua kwa undani zaidi makala hiyo, nunua gazeti lako ya Raia Mwema Jumatano ujisomee kwa undani zaidi humo ndani. Gazeti jingine siku ya leo ni gazeti Uhuru ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema asante Rais Magufuli. Babu Seya Papi Kocha wasema asante sana Rais Magufuli, wamshukuru rais kuwarudisha uraiani, wasema sasa hapa kazi tu, wajipanga kurudi kimuziki. Na habari nyingine katika gazeti nasema wazazi kuunda kamati ya kufuatilia maadili. CCM ni zaidi ya chama, asema Philip Mangula. Madudu zaidi magari 53 ya polisi. Na gazeti Mwananchi lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Babu Seya Papi Kocha waula tena. Maafisa wa TRA wamhoji Askofu Kakobe kwa saa 6. Hilo ni gazeti la Mwananchi ikiwa imepambwa na habari kubwa hiyo nasema Babu Seya Papi Kocha waula tena na Askofu Kakobe ahojiwa kwa muda wa masaa 6. Sugu ahojiwa polisi kwa maneno ya uchochezi. Na habari nyingine nasema pacha walioungana wahamishiwa Dar kwa matibabu. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa tunasema undani wa kilichotokea JPM Babu Seya Ikulu. Undani walichokiteta. Undani walichokiteta JPM na JPM Babu Seya Ikulu. Walikuwemo Papi Kocha, Nguza Mbangu. Basi habari kamili yenyewe walichokiteta huko Ikulu inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Polisi waibua madudu aliyewaletea magari. Polisi waibua madudu aliyewaletea magari. Basi kuweza kujua kina nani aliyewaletea magari, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Wafungwa maisha kwa kuchoma kanisa ni wapi? Basi soma gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Klaus washtukia jambo sakata la Masoud Kipanya. Jambo gani hilo? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujisomea kwa undani uweze kujua kilichojiri. Gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema vituo 5 vya TV vyatozwa milioni 60. Wanne watiwa mbaroni wizi wa mitandaoni. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Bei ya petroli dizeli yapanda kuanzia leo. Kamati mbili kuhakiki magari yaliyo bandarini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Babu Seya na wanawe watinga Ikulu. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema mkutano mkuu wa FIFA kufanyika Dar. Habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Imani. Gazeti Imani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema changamoto 7 za Waislamu 2018. Imani Media kuchangisha shilingi milioni 30 ni kwa ajili ya kusaidia Waislamu wa Rohingya.
Habari nyingine nasema aliyesilimu, hii ni makala aliyesilimu, Mbito bora Chilima, Mbito bora Chilima asema kutoka upagani hadi Uislamu. Hii ni makala. Je, nani atamwozesha mtoto wa nje ya ndoa? Hii pia ni fatwa kwamba nani ambaye anaruhusiwa kumuozesha mtoto wa nje ya ndoa kwa mujibu wa Uislamu. Madhara ya dhulma, hii ni makala imo ndani ya gazeti hili la Iman. Ustawi wa jamii hujengwa kwa itikadi na sheria. Habari nyingine nasema Nama Anahli zazuru TIF kuona utendaji kazi. Basi hayo ndio magazeti machache ambayo tumeweza kuyapata kwa siku ya leo na kuweza kukuletea hapa katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku. Basi usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata kila siku.